J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Kikosi hiki hapa ambacho kitaipiga leo dhidi ya JKT Tanzania katika ligi kuu ya Tanzania NBC, ambao kama tunakumbuka JKT amempiga Namungo, amepata ushindi akiwa katika mechi yake ya kwanza kabisa ya NBC ligi kuu Tanzania akiwa amepanda daraja. Lakini pia mechi hii ya leo ni Yanga wakicheza na JKT katika mechi yao ya pili ya ligi kuu ya Tanzania NBC, akimpiga KMC Sports City magoli 5-0 katika uwanja huu. Kwa mengi zaidi na kutaka kujua kila kinachojiri, endelea kufuatilia J&R Mtita TV.
Mimi naitwa Mzalamu wa Yanga.
Unatokea wapi Mzaramo?
Sasa Mzalamu kwake sina kujua.
Wapi sasa?
Kisarawe.
Kisarawe, Dar es Salaam.
Kisarawe kati Mzumbwi huko. Kuna Kisarawe ziko mbili.
Ipi sasa unaisemea?
Si Kisarawe ya pwani huko.
Wewe umetoka pwani huko mpaka huku kuja kuangalia.
Sasa si shughuli yetu hii, sasa utamwachia nani?
Shughuli ya wana Yanga au ya wananchi wote?
Utajua wewe tena, lakini yote ndio shughuli yetu. Umeona rangi yetu ni hivyo ipi? Hatuna dogo, sio wenzako.
Sawa, leo mchezo wa leo unauonaje ndugu yangu?
Leo sisi hatuna shida na mchezo wa leo kwa sababu mchezo wa leo huu sisi tumekuja kikamilifu kwa sababu sisi ndio shughuli yetu na sisi ndio mabingwa. Sasa kama sisi mabingwa, kama tukuonesha mabingwa wetu, tuonesha wapi sasa? Leo ndio tutajulikana kama sisi mabingwa au photocopy.
Kwa maana hiyo una uhakika kwamba leo mtashinda?
9 leo anafungwa yule.
Magoli 9? 9 kabisa kabisa au unasemea 9 hivi?
Sasa wewe timu ile inaweza kucheza sisi ile.
Sasa hiyo unadhania ni Asas.
Asas iko juu kuliko wale. Asas wametumia mafuta kutoka kule panda ndege kuja huku. Wao wametumia ndege wale.
Wanaweza wakawa bana hawa wale wametumia mafuta lakini wakawa kiwango ambacho sio kama ambacho cha JKT.
Sasa sikiza nikwambie. Leo ndio utajua leo. Kama kocha alichomekewa leo ndio utalijua leo.
Lakini JKT kumbuka amempiga Namungo.
Sasa Namungo sisi wapi na wapi? Sisi Namungo wapi na wapi? Au tujui?
Mimi siwajui na waonea kupitia kwenu.
Yeye tujui kasema bingwa katika nchi.
Huo bingwa ni Yanga peke yake.
Mwingine nani? Nitajie.
Timu zingine ambazo zipo pale kuna Simba, kuna Azam.
Hao wote wasaga tumbaku hao. Ingekuwa mabingwa hao ingekuwa sehemu hiyo. Bingwa Yanga tu.
Huo ujasiri wa kusema kwamba bingwa ni Yanga peke yake unautoa wapi ndugu yangu?
Wewe kazi tulifanya mwaka jana mpaka tumefika finali kwa kwamba shikisha nani asiyojua? Au tazama nataka kunikausha mate.
Lakini sasa mwaka jana mlianza vizuri, mkaanza na ngao ya jamii mkapiga, mkaja huku hivi. Sasa mmeshaanza mkiangalia katika msimu huu ngao ya jamii tu tayari mmeshapigwa. Huu ujasiri wa kusema kwamba mtachukua ligi kuu wakati mwanzoni wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Ule mwaka jana, huu mwaka huu. Hata mwaka jana utafanya mwaka huu.
Lakini mwaka huu si tayari mwanzoni mmeshaanza na ngao ya hisani mmeshachukuliwa ubingwa unatoka wapi?
Sasa tumechukua ubingwa mwaka huu.
Si ngao ya hisani Simba amechukua?
Wamepewa watu, sio ndio tumechukuliwa. Tungechukuliwa tungejua, lakini wamepewa watu kwa lazima. Sasa tumefunga zimekataliwa. Sasa tufunge nini sasa?
Sawa, leo unaona mnatoka na ushindi wa magoli umesema 9.
Nimekwambia
nani ambaye kinara ambaye unahisi leo anaweza akatoka na magoli hayo hata mawili au matatu?
Mzinze 2, Pacome 2, si umeelewa? Skudu 1, si umeelewa? Sawa bwana. Musonda 3.
Sawa. Wewe Skudu unaona kwamba kwa wewe unavyomuona aanzie kipindi cha kwanza au cha pili?
Hiyo kazi ya kocha, hata ukinipa mimi naona kama utanikosea. Kazi ya kocha atajua mambo yote hayo. Kama atampanga yeye au usimpange mimi sijui, lakini nataka leo Skudu acheze tuone wanayanga wote naye kiwango chake.
Wanasema kwamba pale striker wenu ambaye ni Konkon kwamba mmempamba sana, lakini yeye hana upepo wa magoli. Bahati tu ni kwamba anakutana na magoli kama lile goli la kwanza alilopata. Leo anaweza akapata chochote?
Nisikize nikwambie. Mpaka sasa hivi Konkon ana goli ngapi?
Mimi sijui.
Ana goli 2. Wewe unafikiri kama unadhuru uwanjani moto utapata goli 2?
Na kuza kama zurura uwanjani kule kana kama striker, ukizurura unapata goli mbili.
Mbona lakini siku ile ya Faisal alipata tatu.
Jana akapata ngapi?
Kapata sifuri lakini alipata tatu siku ile na
Jana mbona hajapata? Mbona umzungumzie huyo? Wanatuzungumzia sie tu.
Siku hazifanani kama ulivyosema.
Kama ziko hazifanani basi na ndo Konkoni ndio hivyo hivyo. Na yeye si binadamu. Unafikiri kila siku atafanya kazi vizuri tu? Ila tumpe muda.
Nani apewe saa muda, Konkoni au Faisal?
Faisal ndo apewe muda, sio ya Konkoni. Konkoni sasa apewe goli mbili. Sasa Faisal anampa ndani. Faisal kavuna alichopanda. Sasa Faisal wewe umpe muda kwa sababu gani?
Sawa. Tukiangalia JKT katika mechi ya Namungo walifanya na Namungo NBC walipata vizuri. Unaona waje na mfumo gani ambao kidogo ndo wanaweza wakawatishia?
Nisikize nikwambie. Yanga timu kubwa katika Tanzania hii, sawa bwana? Hawezi JKT atuwekee mfumo tusiutambue hata siku moja. Sisi tutaufumua tu. Yeye leo aje kuchukua bahasha yake, ajitushe apeleke huko anakokwenda, lakini sisi hatumbakishi mtu katika ligi hii.
Tofauti ya sasa hivi na tofauti ya Nabi ikoje?
Nabi alikuwa anacheza mpira sana. Lakini huyu mtu sasa hivi Gamondi huyu. Gamondi yeye ana kasi na spidi, si umeelewa? Atamwacha mtu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote. Umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.